Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Zamaradi ambaye nimekaa hapa mbele yenu, na siku ya leo kama ambavyo mnafahamu kwenye nchi yetu industry ya filamu ni industry ambayo iko kwa muda kidogo, lakini kuna kama, siwezi kuiita downfall, lakini kuna kama kupoa fulani ambapo kulikuwepo na kuna vitu vingi ambavyo vimepitika. Lakini siku hii ya leo kuna kitu fulani ambacho ni kikubwa mno kwenye industry ya filamu ya kwetu hapa Tanzania, naweza nikasema hivyo. Na si kikubwa kwa sababu ya uzinduzi wa filamu ama kuitambulisha tu filamu. Ni kikubwa kutokana na athari yake chanya ambayo imekuja nayo, naweza nikasema hivyo. Nafikiri kila mtu anafahamu Netflix ni nini na ni kitu ambacho ni platform ambayo watu wengi wenu mnaifahamu. Kwa muda mrefu sana waigizaji wetu wamekuwa ni watu ambao wanafanya kazi lakini hawaendi international, kwa maana ni watu ambao wamekuwa wakifika tu hapa hapa na wakicheza kwenye hii anga zetu za hapa Tanzania, tofauti na kwenye industry ya music ambao tumeona wakipenya kupitia platform tofauti tofauti. Lakini habari njema ni kwamba kuna filamu ambayo ni kubwa sana, naweza nikasema, lakini hii filamu ni filamu ya nje ambayo imeshirikisha waigizaji wetu hapa Tanzania, na mimi nikiwa kama naweza nikasema mhusika mkuu katika hilo, ni kwamba hii filamu imekuja kuleta mapinduzi katika hali kubwa sana katika ufanyaji wake, kwa maana ya kwamba ipo kwenye mazungumzo na Netflix na anytime huenda ikaonyeshwa katika Netflix. Lakini katika kuonyeshwa huko kuna waigizaji ambao ni wa nje. Hii ni filamu ambayo imedirectiwa na mtu kutoka Australia ambaye anafahamika kwa jina la Maddie Woods, lakini kuna Prima Smith na kuna director kutoka hapa Tanzania ambaye ni Neema Ndepanya, yeye yuko hapa, mtaweza kumuona. Lakini katika hii filamu wameigiza watu kutoka Australia, wameigiza watu kutoka Nigeria na Tanzania. Kuna waigizaji wetu ambao wamefanikiwa kuigiza kwenye hii filamu. Na mbali na hivyo, kuna kitu kikubwa ambacho kiko kwenye hii filamu ambacho mtakiona, lakini bajeti yake sio bajeti ya filamu zetu ambazo tumezoea za kawaida, na imekuja katika mapinduzi ya tofauti, naweza nikasema hivyo. Lakini kabla sijaongea sana na kuruhusu vitu vingine, najua nina mambo mengi sana ya kuongea baada ya kuona, ningependa kidogo sijui watu waiangalie kwanza trailer yake kabla hatujaenda mbali, ama ni mngeshauri nimalize tu kuongea alafu tuongee? Okay. Hii ni filamu ambayo imeshutiwa ndani ya miaka miwili from 2016 to 2018 na release ndio inakuja 2019. Lakini mbali na hapo producer ambaye amefanya hii filamu anafahamika kwa jina la John Kay, ambaye yeye vile vile amecheza. Huyu ni producer ambaye yuko Australia, Sydney, lakini ni mtu ambaye ana uraia wa Burundi na Tanzania na yuko Australia kwa karibu miaka mingi sasa hivi, ila alikaa Tanzania kwa miaka kama 11, 12 kabla hajatoka kwao Burundi. Kwa hiyo katika hii filamu wahusika wakuu kuna Van Vicker, kuna Wema Sepetu, kuna Aunty Ezekiel, kuna mtu anaitwa Stanley Msungu, lakini kuna waigizaji kutoka India, kuna waigizaji kutoka Australia, kuna waigizaji kutoka Nigeria ambaye huyu hajulikani sana. Na mbali na hivyo vile vile kama nilivyosema kwamba imedirectiwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Prima Smith ambaye ni Indian film director, na kuna mtu anaitwa Maddie Woods ambaye huyu ni Australian graduate director, na hata ukigoogle ukiandika Prima Smith unaweza ukapata ni mtu wa aina gani. Lakini vile vile kwa hapa Tanzania Neema Ndepanya ndo ameweza kushughulika nayo kwa sababu imeshutiwa kwenye nchi mbili, nchi tatu tofauti. Na producer wa hii filamu ambaye ameandika story yake ni John Kay ambaye nimeshakwambia naye ni mmoja kati ya waigizaji. Lakini hii ni filamu ambayo naweza nikasema imekuwa rated kwa mature audience. Lakini budget ya hii filamu ni 200 million, naweza nikasema hivyo. Na sio, ukiiona promo yake nafikiri unaweza ukaelewa nini ambacho nasema. Na baada ya kikao hichi ama press hii, trailer yake itapatikana moja kwa moja kupitia bio yangu, ukilink pale na bio za watu ambao nitawatangazia baada ya hapa, na utaweza kuona trailer ya hiyo filamu ambayo itakuja kufanyiwa launch mwezi wa 3 ndani ya mwaka huu hapa. So mbali na hivyo vile vile imeshutiwa katika nchi mbili, imeshutiwa Australia, imeshutiwa Tanzania, na imetumia sound studios mbili kubwa.
Imetumia Best Productions, na naweza nikasema watu ambao wamefanya hii filamu sio watu ambao tumewazoea kila siku, ni watu ambao wako professional kidogo. So kwa sasa, kabla sijaenda mbele, maana mengine nitaongozwa na maswali yenu, ningependa kidogo tuone kipande, naweza nikasema trailer ya kati ya watu ambaye ameshughulika ku direct kwa hapa Tanzania, kwa sababu kama nilivyosema ni filamu ambayo imefanyika katika nchi mbili, imefanyika Australia, imefanyika na Tanzania, kwa sababu ni kama story ambayo inahusisha kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania kuna director ambaye amefanya na ni Neema Ndepanya. Neema, yeah, this is Neema Ndepanya kwa hapa Tanzania. Njoo mbele mami. Ameshughulika nayo, lakini kwa Australia kuna mtu anaitwa Prima Smith ambaye tayari nimeshawaambia, hata ukienda Google unaweza ukamkuta ni nani, na kuna jamaa ambaye anaitwa Maddie Woods. Lakini kama ambavyo nimeshasema, details zote ambazo nimezisema chache kwa uchache ni hizo, ila kubwa ni kwamba huenda waigizaji wetu wakubwa kwa mara ya kwanza wakaonekana kwenye Netflix kupitia filamu hii ambayo iko, nafikiri ni kitu kikubwa sana kwetu, kumuona Wema Sepetu, kumuona Aunty Ezekiel, kumuona Stanley Msungu kwenye Netflix, kwenye platform ya Netflix kupitia CopsEnemy. Mimi na uhakika kwetu ni kama kitu ambacho cha kujivunia, naweza nikasema hivyo, ukizingatia kwa Afrika tumeona filamu ya Genevieve Lionheart ndio ambayo imefanikiwa kuingia kwenye platform hiyo. So kama labda una lolote la kuongea, ila kabla sija nini, kuna mtu mwenye maswali chochote ambacho anataka kuuliza, chochote, maoni? Kama nilivyosema, producer kabisa wa hii filamu yuko Australia ambaye anafahamika kwa jina la John Kay. Huyu ndio producer ambaye ndio amecheza pia, ukiona kijana mweusi ambaye ameonekana kwenye hiyo filamu, ambaye nilikuambia kwamba ana uraia wa sehemu mbili lakini makazi yake ni Australia. Lakini kwa hapa Tanzania mimi ndio muhusika mkuu katika maana ya kuisimamia kimauzo, kipromotion na kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata kwa distributors wote ambao labda mtu yoyote ambaye anataka chochote na hii filamu, muongeaji mkubwa ni mimi. Kwa hiyo ni kama sehemu ya hii filamu katika namna kubwa, kwa maana ya hapa Tanzania ndio nimepewa jukumu hilo. Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.